Kwenye ushikaji wenu jitahidi sana mtenge na mali zenu mnazozimiliki, msiziunganishe na ushikaji wenu. Na ushikaji ili udumu, muwe na mipaka na vitu vya watu. Yaani wewe heshimu vya mshikaji wako na yeye heshimu vya kwako, vinginevyo mkivimix hapo mtagombana mchana kweupe. Ndio ile kama nazisikiaga mara jamaa kachukua demu wangu, jamaa kachukua dili langu, jamaa kanichongea kwa bosi. Kwa hiyo jitahidi sana ushikaji wenu muwe na vitu ambavyo lazima kila mmoja na privacy. Vile ambavyo mnafaa kushare na kuconnect pamoja hivi, unganisheni mshare pamoja, lakini muwe na mpaka. Hakikisha na rafiki ambaye ana mipaka, anaheshimu vitu vyako, ana mipaka na vitu vyako, ana privacy na mipango yenu mlioweka kama marafiki. Ukiwa na rafiki wa hivyo ni mpigie tiki kwa mwaka huu, ambatana naye, ombeaneni, muwe pamoja kwenye vitu vingi. Lakini ukiwa na mtu ambaye wale tunaita ni snitch, niko pale kama wanavyoimbaga Singeli, tuko pale cameraman, tuko pale.